Yawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye una ugumu kupata pesa, unapitia changamoto na hali ngumu ya kimaisha. Kwenye system nzima ya kutafuta pesa, umejikuta kwamba pesa kuvutika kwako imekuwa ni changamoto sana. Unafanya kazi kwa bidii, unajituma, unachoka, unafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja muda mwingine, lakini bado haujawahi kupata yale matokeo na matunda ya pesa. Au muda mwingine una biashara unafanya, kuna huduma unatoa, au kuna jambo unalifanya kwenye maisha, lakini kila siku mbali na kutumia nguvu, muda, pesa pia, lakini matokeo kwenye maisha yako yamekuwa hayaridhishi kabisa. Basi leo nikaona kwamba nije na maneno matamu matano. Haya ukiyatumia, ukianza kuyatumia kuanzia sasa hivi, basi nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utavutia pesa nyingi na utashangaa maisha yako yote. Maisha yoyote ya hapa duniani, ili uishi kwa furaha, ili ufanikiwe, ili ufike mbali, upate matokeo makubwa, lazima utengeneze system ya mvuto. Mvuto ni zaidi ya pesa, mvuto ni zaidi ya utajiri, mvuto ni zaidi ya kitu chochote cha thamani kwenye maisha. Ili upate mpenyo kwenye jambo lolote unalolifanya, iwe ni kibiashara, iwe ni kihuduma, iwe ni kikazi, lazima utafute kuwa na mvuto. Na mvuto upo aina nyingi. Unaweza uwe na mvuto wa kimapenzi, mvuto wa pesa, mvuto kwenye kazi, mvuto kwenye biashara. Sasa na leo nataka nikufundishe namna ya kuwa na mvuto wa kipesa. Ukiwa na mvuto wa kipesa, ina maana utakuwa na mivuto yote ile ambayo unahitaji kwenye maisha, kwa sababu ni rahisi sana kumpata mchumba, ni rahisi sana kupata kazi, ni rahisi sana kupata watu, ni rahisi sana kupata connection kama una nguvu na uwezo ndani yako wa kuweza kuvutia pesa. Sasa leo nataka nikufundishe maneno makuu matano. Haya ukianza kuyatumia kuanzia leo leo, utaanza kuniambia maisha yako yataanza kubadilika, ndoto zako zitaanza kubadilika, na hatima ya maisha yako itaanza kubadilika hadi uanze kujishangaa kwamba hivi nilikuwa nimechelewa wapi. Neno la kwanza kabisa ambalo nakushauri anza kulitumia, sema hivi kwamba navutia pesa sasa hivi. Nikiwa na maana gani? Kwamba pesa, kumbuka, ina masikio, pesa ina macho, pesa inanusa, pesa inaweza kutambua harufu. Sauti yako inayoamrisha pesa kuja kwenye maisha yako ndo sauti pekee itafanya ivute pesa. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una changamoto, kila mradi hauleti yale matokeo, biashara haileti matokeo, watu hawaji kwako kulipa pesa, wakija kwako wanataka wapate huduma bure. Sasa usipotengeneza mazingira ya kuifanya pesa ianze kukusikiliza, kuifanya pesa ianze kuvutika kwako, kuwalazimisha watu walete pesa kwako, ina maana itakuwa ngumu. Lakini leo nataka nikwambie, ukinena neno hili kwamba navutia pesa sasa hivi, hakika milango yako ya kupata pesa itafunguka. Lakini neno la pili, sema hivi kwamba naiona furaha ya pesa. Nataka nikwambie kwamba inawezekana unapopiga picha kwenye maisha yako unaona hauna pesa, leo haujui utakula nini, utavaa nini, au muda mwingine una matatizo chungu mzima, wazazi wanakutegemea, familia inakutegemea, mtoto anakutegemea, maisha yako yenyewe yanakutegemea, na hauna uwezo wa kukidhi mahitaji yako, lakini bado haupaswi kukaa kimya na kuiweka mbali pesa. Lazima leo anza kusema hivi kwamba nina furaha kubwa kuliko kawaida, na pesa ina furaha ikiwa kwangu, na pesa ina furaha ikiwa mikononi mwangu, na pesa ina furaha nikiwa nimeishika mimi. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi, kama ni kazi utaitiwa kazi, ni biashara utafungua biashara, ni huduma unaohitaji utaanza kung'ara, utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Nakupa uhakika kwa sababu mambo haya nimeyafanya, mambo haya nimewafundisha watu wengi na wamepata matokeo makubwa sana hapa duniani. Lakini neno la tatu husema hivi kwamba Mungu amenifungulia milango ya mvuto wa pesa. Nataka nikwambie kwamba kwa kila chochote unachokihitaji hapa duniani kimefungwa na milango isiyoonekana. Inawezekana kwenye maisha yako unateseka na umaskini, unateseka na hali ngumu, unateseka haupati pesa, au pesa ikipatikana basi kuna milango ya kuichukua. Ni milango isiyoonekana, lakini inakuja shida fulani, yanatokea matatizo fulani, mtu fulani anapatwa shida, au mtu fulani anakuomba, au hela yako inadondoka, au muda mwingine unaanzisha mradi na ndani ya muda mfupi mradi ule una collapse na ile pesa yako inaondoka. Kumbe kuna milango ya siri isiyoonekana kwenye maisha yako ambayo inachukua riziki zako. Sasa kitu pekee cha kufanya ni kuanza Kusema hivi kwamba Mungu amefungua. Unaposema Mungu amefungua, ina maana ni muda huu na ameshafanya hicho kitu. Lakini ukisema atafungua au alifanya, atafanya, ina maana hicho ni kitu ambacho kina probability. Sasa imani ni kuwa na uhakika. Ukiwa na uhakika wa kitu hicho hicho ulicho na uhakika nacho ndio kinachotokea kwenye maisha yako. Leo nataka anza kusema hivi kwamba Mungu amefungua milango na nimepata mvuto mkubwa wa pesa. Ukifanya hivyo, inawezekana kwenye ulimwengu wa kawaida unaona kama unaongea umasihala hivi, lakini nataka nikwambie unakuwa unafungua milango iliyofungwa na watu wasioonekana au vitu visivyoonekana au matatizo na mikosi, na hakika pesa itaanza kukuandama. Lakini kitu cha nne, sema hivi kwamba pesa siku zote zinanitafuta. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye pesa hajawahi kutafuta, wewe ndo kila siku ya Mungu unaingia mzigoni, kila siku ya Mungu unafanya kazi ngumu, lakini matokeo ni kidogo. Yaani umekuta unatumia pesa, unatumia nguvu, unatumia wakati wako, unatafuta pesa, lakini matokeo ya maisha yako, hatima ya maisha yako, sura ya maisha yako haiendani na ile jitihada unayoiweka kwenye kutafuta pesa. Lakini leo nataka nikufundishe kanuni hii. Kanuni hii nimefundisha watu wengi na wamepata matokeo mpaka leo wananishukuru kwamba ya maisha yangu ya sasa na yale ni tofauti kabisa. Sema hivi, pesa siku zote zitanitafuta. Iambie pesa, wewe utaniandama usiku na mchana. Wewe pesa utakuwa chini yangu, hautakuwa juu yangu. Pesa utanitumikia, nitakupata usiku na mchana. Malango yangu yamefunguka, sitoteseka na pesa, bali pesa utateseka, utanitumikia na maisha yako yote pesa, bila kunipata, bila kuingia mikononi mwako, bila kuniandama mimi, hakika hautokuwa na furaha. Ukiamuru pesa, chochote unachokisema pesa itasikiliza. Nataka nikwambie hivi kwamba pesa ina masikio, pesa ina mdomo, pesa ina pua, pesa inasikia na inatenda kulingana na wewe jinsi unavyohitaji, kwa sababu kihalisia mwanadamu yuko juu ya pesa na ana mamlaka juu ya pesa, kwa sababu pesa haina uhai kama mwanadamu. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kifanye leo, kwa sababu utapata matokeo ambayo hujawahi kuyapata maisha yako yote. Sema hivi kwamba natengeneza pesa kirahisi na pesa zina furaha ndani ya maisha yangu. Nataka nikwambie kwamba haijalishi ni mara ngapi ugumu umekuwa umetokea kwenye maisha yako. Ushawahi kuona watu kila siku wanajilaani, oh, mara hali ngumu, maisha magumu, mimi kwa kweli sijui kama nitatoboa. Lakini nataka nikwambie hayo ni maneno ya laana ambayo watu wengi wanajikuta wanavutia umaskini, wanavutia mikosi, wanavutia hali ngumu ya kimaisha. Mpaka leo wanatia huruma wao bila kujua. Mchawi mkuu wa maisha yako ni wewe mwenyewe, lakini mwokozi na tajiri wa kutajirisha maisha yako namba moja ni wewe mwenyewe. Inategemea, je, unajinenea nini? Unajitamkia nini? Unajiwazia nini? Ukianza leo kujiwazia mazuri, kujinenea mazuri na kujitajia utajiri kila mahali, na kupa uhakika utafungua malango na kila kitakachotoka nje, yawe ni maneno ya kulaani, maneno ya kutaka kufilisi, watu wa kutaka kufilisi hawatoweza kupenya kwenye maisha yako, kwa sababu una nguvu na mindset na kitu ambacho umeshakiweka kama uzio wa kugeuza mawazo yao mabaya kuwa mazuri, kwa kuanza leo kujitamkia maneno ya utajiri na mafanikio. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa mafanikio, kocha wa utajiri, kocha wa kibali cha hali ya juu, kocha wa mvuto mkubwa na namba moja wa kuwa nyota namba moja hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.